Alikuja dream zake zikawa kama vile zimeanguka tupu, kwa maana hakutimiza hata moja. Lakini Bwana alikuwa na mpango mzuri kumliko yeye. Amen. So kitu muhimu sisi watu wa Mungu lazima tuweke matumaini katika Kristo. Na basi mimi nikienda nitakuja tena kuwachukua ninyi. Ni wanani watachukuliwa? Ni wale waliokuwa tayari katika hali ya kusubiri Bwana wao. Ni wale waliokubali kusurrender maisha yao na kumwambia Bwana tusamehe. Bwana sio kama mwanadamu atahesabu shida zako. Mungu anasamea without any condition. Na siku ya leo ninapomalizia, tunakuta ya kwamba kifo ni adui wa mwanadamu kila wakati, lakini anakuja tu. Sometimes unachukua na adui, lakini atakuwa tu adui, kwa maana Bwana anapenda upitie ule uadui ili upate kumtambua na siku moja ujifunze kutoka katika shida. Na nikimalizia neno fupi la himizo ni ya kwamba Zaburi ya ulinzi, Mungu ni mlinzi wetu, wewe na mimi. Maisha yako unamkabidhi nani? Hali zako za kuwa kwako.
Ya Mlonge. Nasimama kwa niaba ya kanisa na familia pia. Marehemu aliitwa kwa jina la Saidi Remy, mtoto wa Remy Lokole ambaye ni Mahala Mshimwenda, nyumba ya Lumona. Mama yake anajulikana kwa jina la Selina Saidi wa familia ya Bashibwengwe Bwengwe Bwengwe Kutwango ya Mungu Ujwa. Marehemu alizaliwa pa Nundu tariki 27 mwezi wa pili mwaka 1993.
Kabisa lukologelu Saidi lugelu Saidi atayobeacha usimona kamwe
Alioa mke mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Godelive Abedi mtoto wa Bazoba.
Saidi lulu Saidi lwatagacha watu Saidi lulu Saidi lwatagacha
Marehemu ameacha watoto watatu wa kike wote na wapo hai. Masomo ya marehemu. Marehemu alisoma shule ya msingi Ecole Primaire Faraja Kade Nyarugusu.
Saidi watu bebavulela ube Saidi Saidi timu kubwa pana pale Saidi Saidi
Alisoma secondaire Institut de l'Amitié, section technique vétérinaire na kupata diplôme d'etat ya kwetu Kongo. Imani la marehemu. Marehemu alikuwa Mkristo wa kanisa la Roman Katoliki na kubatizwa mwaka wa 2018. Hadi alipofika hapa Marekani, marehemu alifika hapa tariki 30 za mwezi wa tatu mwaka huu. Marehemu alishiriki kanisa hili kwa mara yake ya kwanza baada ya wiki moja tariki 10 za mwezi wa 4 hapa Getsemani Methodist. Magonjwa.
Saidi alikuwa ule Saidi
Saidi alianza kuumwa tariki 30 mwezi wa 4, ilikuwa ni Jumamosi.
Saidi hata umeacha ukimwona umesola ya mwisho Saidi.
Aliniambia anahisi kichwa kuuma. Tariki 3 za mwezi wa 4 wa 5 alipelekwa ghafla hospitali Downtown Bentown Hospital. Nilipigiwa simu, alilazwa kutoka asubuhi. Ilinibidi niende hospitali siku hiyo hiyo. Nilipofika nilimkuta, niliongea naye, alikuwa vizuri. Aliruhusiwa siku hiyo hiyo baada ya matokeo ya x-ray kuonekana hana hitilafu lolote lile, akatoka.
Remi,
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 nikapigiwa simu tena na mjomba wake, amelazwa Memorial Hermann Hospital Southwest ya Beechnet.
Saidi, washika bobe bana tata, washika bobe bana.
Ilinibidi siku hiyo hiyo nitoke kazini kwangu usiku kwenda kumtizama marehemu, na ndipo siku alipopelekwa hospitali na kwenda kulazwa mara moja na kuwa kwenye chumba cha ICU tunaita hapo kwetu Afrika.
Washika bobe bana wane. Bobe bana tata. Shika bobe bana tata, walobisa bobe bana lobe tata. Walobisa talukululu marikani shamona obe saidi.
Na wiki baada ya hapo, siku tatu, ilikuwa ni Jumatano, Wednesday, alipelekwa Downtown Memorial Hermann Medical Center TMC inapotumika kazi. Hali yake ilikuwa mbaya, wakamtransfer. Alipofika nikaenda kumtizama marehemu, hali yake haikuwa nzuri. Mnamo tarehe 25 za mwezi wa 5 alikuwa kwenye ICU. Baada ya wiki na nusu haongei, hali wala anywi. Alikuwa akipumulia kwenye mashine ya ICU. Ilikuwa Alhamisi tarehe 2 mwezi huu wa 6 pale TMC Memorial Hermann Medical Center. Marehemu nilipigiwa simu na daktari wake hospitali,
Saidi. Saidi, washika Rashidi, Saidi mwana wani.
nikaenda kumtizama. Kutokana na maelezo ya daktari,
Atumia Saidi, atumia Rashidi mwana wani tachimulala.
alisema kwamba ndugu yako hatutokuwa naye muda si mrefu. Ilikuwa ni Alhamisi, Thursday, tarehe 2 za mwezi huu.
Yeah. Yeah, Saidi.
Sababu ya daktari alisema mapafu yake hayana kazi tena na moyo hausukumi damu na mapigo ya moyo hayapandi tena.
Ulobele fungo tata. Ulobesile fungo tata. Lufoki mwana mweko. Alufoki mwana mweko tata.
Kwa uwezo wa binadamu hakuna jinsi, kwa tusubiri ya Mungu yatende.
Saidi. Saidi washika bana bobe tata, washika bobe bana Saidi.
Ilipofika saa 4 usiku Alhamisi siku hiyo marehemu alituacha, ndipo nikapigia mjomba wake simu, na hadi sasa marehemu hatupo naye, na Mungu amlaze mahali pema.
Una wele lokamiwa bana bamona obe tata.
Bwana Yesu.
Nimesimama kwa niaba ya familia. Huyu ambaye mnayemuona hapa anaitwa Saidi, kwa umri ni mdogo, lakini kutokana na mila zetu yeye ndiye bwana mkubwa. Nisingesoma tena hotuba kama alivyosoma mtu wa kanisa, maana ameongea karibia yote ya familia, isipokuwa tu naomba niongee mawili kuhusu hii hali ambayo imetokea kwa ndugu yangu ambaye mwili wake umelazwa mbele zetu hapa. Alikuwa ni kijana mzuri tena mcheshi sana, na moja ya sifa zake ambazo nazijua, alipenda sana mambo ya kanisa.
Saidi, Saidi,
Saidi yeye amekomakomaa akiwa mwimbaji wa nyimbo za Mungu, na pia tulipokuja hapa tujaribu kuuliza wenzake, wakasema kwamba hata hivi tayari alikuwa amekwisha kutangaza kwamba atajiunga na kundi la uimbaji.
Saidi washika bedi Saidi, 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 Saidi tatoshiseluki Saidi tata walokumbusha nino kalmi tata wani
Hilo kama familia limetupa faraja kubwa sana katika maisha yake ya kiroho.
sasa nino kalmi Saidi watumia
La pili ni upande wa kimwili. Kweli Saidi ameacha pengo kubwa, sababu katika familia, katika nyumba baba yake, Saidi alikuwa peke yake mwanaume,
Saidi washike ola Saidi washike ola mwana wani babu wacha
na Mungu amemvuna mapema sana.
tata babu wacha Saidi
Kwa miaka 29 Mungu ameamua kumchukua. Hivyo familia tumebaki na pengo kubwa, ni kwamba ametuacha mapema sana Saidi. Saidi amekuja Amerika, alikuwa na mpango, alikuwa ameipanga, lakini hakuitimiza sababu kifo kimemuwahi. Hayo naweza nikayaongea kwa kifupi kama familia ya Saidi, na niombe msaada wa maombi kwa ndugu ambao wameachwa hapa Marekani, ndugu ambao wameachwa, baba na mama ambao wameachwa kule Afrika kwetu ambao tumetoka, mjane ambao amemuacha na watoto ambao amewaacha. Msaada wa maombi unahitajika sana. Mimi nimetoka Kentucky, ndiko tunaishi. Tumekuja msafara wa watu wanne. Tumepokea taarifa Za majonzi za kifo ya ndugu yetu, tukaamua kuja moja kwa moja angalau tupate nafasi hata ya kumuaga kwa siku za mwisho.
Lwa saidi